Kristo. Baba, ni asante, tunatoa shukrani zetu, tunakuenzi wakati huu Baba, unastahili sifa na ibada wakati wote. Baba yetu, tunajua ya kwamba maisha yetu yako mikononi mwako, na ni wewe unatuongoza kama utakavyo, na ni wewe unatufinyanga Bwana, kwa sababu kuna umbo ungetaka kila mmoja hatimaye aweze kuwa nalo, na hili ni jambo ulipanga kabla ya misingi ya ulimwengu. Na hivyo Bwana unafanya kazi kulingana na mpango wako wa kutoka awali. Tusaidie Bwana kuambatana nawe, na hebu mapenzi yetu yavunjike na mapenzi yako Bwana yafanyike katika maisha yetu. Jitwalie hatamu na utangulizi katika maisha ya kila mmoja wetu kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mwenyezi Mungu, ninaomba ya kwamba utuchunguze maisha yetu, mioyo yetu, nia zetu Bwana, na uweze kuondoa kila hatia kwa jina la Yesu Kristo. Tuwe ni watu wenye haki mbele yako Baba, tutembee katika haki Bwana, tusiende kulia ama kushoto, lakini tupitie barabara ya neno lako ambalo umefunua. Asante Mwenyezi Mungu, naomba ya kwamba kupitia neno lako utahudumia nafsi ya kila mmoja wetu, utatuinua Bwana, utaturekebisha Bwana, utatuimarisha kiroho kwa jina la Yesu Kristo. Asante Baba yetu, naomba pia kwa ajili ya wale ambao ni wagonjwa katika miili, guza miili yao na uweze kuondoa maradhi yote. Tunahimidi jina lako, tunasema unastahili, tunasalimisha mambo yote mikononi mwako, nikiomba ya kwamba utekeleze mapenzi yako miongoni mwetu. Naomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Ningetaka tufungue Biblia zetu katika Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili na mlango wa 10, tusome mstari wa 3 mpaka mstari wa 6. Wakorintho wa pili mlango wa 10 mstari wa 3 mpaka mstari wa 6. Biblia inasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, ni kusema yani tungali katika huu mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikira ipate kumtii Kristo, tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote kutii kwenu kutakapotimia. Bwana abariki usomaji wa neno. Tunaweza kuketi. Ningetaka kuongea juu ya kupambanua vita vya kiroho, discerning spiritual warfare. Kupambanua vita vya kiroho. Upambanuzi ni kitu cha maana sana, kwa sababu upambanuzi unakusaidia kuona kitu ambacho kimefichwa. Unaweza kuona kupita pazia na uweze kuona kile ambacho kimefichwa nyuma ya ile pazia. Na tunajua ya kwamba katika hii dunia tuna vita vya kiroho. Hapa duniani si kitanda kilichopambwa kwa maua, hapa ni vita vya kiroho. Tuko katika uwanja wa vita. Nilisema majuma kadha yaliyopita ya kwamba mtu akitoka katika haya maisha, vita vyake vimeisha. Mtu akienda kuzimu ameshindwa tayari. Alikuja hapa katika uwanja wa vita na akashindwa katika vita kwa sababu hakufuata neno la Mungu. Na mwaminio akienda eneo la sita ameshinda vita vyake, ameenda mahali kupumzika. Lakini tukiwa hapa duniani, hapa ndipo vita vinaendelea. Na shetani yuko kazini, na hasa anajua ya kwamba muda wake ni mfupi sana uliosalia. Na shetani anajenga ufalme. Nabii anasema Mungu alichukua miaka 6,000 kutengeneza Edeni yake, na sasa baada ya binadamu kuanguka, shetani amechukua miaka 6,000 atengeneze Edeni ya shetani. Tunaishi hapa katika Edeni ya shetani, ingawa sisi si sehemu ya huu mfumo wa kilimwengu, lakini tunaishi katika hii dunia. Na shetani anatengeneza ufalme ili mwishowe aweze kuwa mfalme juu ya ufalme wake. Imepangwa hivyo, na hiyo ndio sababu yule papa mwisho Akiwa pale Rome juu ya milima saba, kuna siku biharusi akinyakuliwa, pepo ambao wanamtawala kwa sasa watatoka ili waandae njia kwa ajili ya mfalme wa pepo wote, Lucifer, Ibilisi, aweze kuingia katika mwili na ili aweze kutawala watu wote ambao walikataa neno, watu wote ambao wanapata alama ya mnyama, aweze kuwa mfalme juu yao, kwa sababu hilo ndilo kusudi alikuwa nalo wakati alikuwa mbinguni. Ukisoma Isaia 14 mstari wa 12 mpaka mstari wa 14, kuna mambo Ibilisi alitamani katika moyo wake. Na wakati vita vilitokea mbinguni na akatolewa pale, alikuja bado na hiyo nia. Wakati alikuja alitolewa mbinguni, alikuja na hiyo nia bado ya kuwa na ufalme wake ili aweze kushindana na Mungu. Huyo ni shetani. Na tunaona watoto wake akina Kora na akina Absalom wana tabia kama za shetani. Wanainukia ule ufalme halisi kwa sababu wangetaka wao wawe wafalme. Shetani anajenga ufalme, na katika huu ufalme anataka kila mtu ndani. Hatosheki kuweka watoto wake tu ndani, anataka mpaka watoto wa Mungu ikiwezekana waweze kuingia ndani. Ndio sababu Biblia inasema ya kwamba, na nabii amesema hivyo mara nyingi, roho hizi mbili, roho wa Mungu na roho ya Ibilisi, zitakaribiana sana wakati wa mwisho, hivi kwamba kama ingewezekana hata wateule wangepotea, lakini haiwezekani wateule kupotea. Lakini shetani anajaribu hata kuinda wateule, lakini hana uwezo juu ya wateule wa Mungu. Maana katika huu ufalme anataka kuleta kila mwanadamu aweze kuwa sehemu ya ule ufalme, aweze kuenziwa, watu wamwabudu, watu bilioni 8 wamwabudu kama Mungu, maana hilo ndilo jambo amekuwa nalo siku zote katika moyo wake. Na kwa hivyo shetani ni mwindaji, anawinda watu. Ni kama Nimrod ambaye maandiko yanasema ya kwamba alikuwa ni mwindaji mkuu, lakini hakuwa anawinda wanyama pori, alikuwa anawinda wanadamu. Na yeye ndiye mtu wa kwanza kujifunza vita ili aweze kuwakandamiza majirani zake. Na mwishowe alifaulu kufanya hivyo na akaleta ulimwengu wote pamoja, kwa sababu alikuwa na mfumo wa mawasiliano na alijua vita, aliweza kuleta binadamu wote pamoja akiongozwa na Ibilisi. Unaona jambo hilo? Nimrod alikuwa ni mwana wa Kush, na Kush alikuwa ni mwana wa Ham. Na katika Ham na Kush na Nimrod unaweza kuona hatua tatu za mpinga Kristo. Nabii anasema katika kanisa, mwanzo wa kanisa la kimitume pale, wakati roho ya mpinga Kristo iliingia miongoni mwa wandugu, roho ya Nikolai, na hiyo roho ikaanza kusema mambo ambayo ni kinyume na neno. Wakati huo haikuwa ndani ya mtu fulani aweze kuitwa yule nabii wa uongo, lakini ilikuwa miongoni mwa wale ndugu wa uongo. Nabii anasema ilikuwa ni roho ya mpinga Kristo. Lakini wakati hiyo roho iliingia ndani ya papa wa kwanza Constantine, basi kutoka mpinga Kristo, roho ya mpinga Kristo sasa ikawa ni nabii wa uongo. Na pope mmoja akiondoka mwingine anakuja. Kwa hivyo nabii wa uongo amekuwa akiendelea kupitia karne, maana mmoja akiondoka mwingine anakuja mahali pake. Lakini mwisho kabisa yule papa wa mwisho atabadilisha ofisi, pepo walio ndani yake watatoka na ibilisi ataingia ndani ya mwili wake, shetani atafanyika mwili. Kwa hivyo itakuwa ni ofisi ya mnyama. Kwa hivyo inakuja kwa hatua tatu hii roho, mpinga Kristo, nabii wa uongo, yule mnyama. Na unaweza kuona Ham na Kush na Nimrod. Ham alikuwa babake Kush, na hao ndio watu walileta ibada ya sanamu, na Kush akawa babake Nimrod. Unaweza kuona upinga Kristo katika Ham, unaweza kuona nabii wa uongo katika Kush, na unaweza kuona yule mnyama Nimrod akileta dunia yote pamoja chini ya mamlaka yake. Hivyo ndivyo shetani anafanya siku ya leo. Na nabii anasema ili ujue tuna vita vikali sana, na mwaminio si mtu wa kulala. Mwaminio si mtu wa kulala. Unalala kiroho, yani huna nafasi ya kuomba, huna nafasi ya kusikiza ujumbe, huna nafasi ya kutafakari juu ya neno la Mungu. Mwaminio hiyo sio desturi yake, kwa sababu vita vinaendelea na ni vikali sana. Nabii anasema katika kitabu cha Nyakati Saba za Kanisa, anasema uovu wa kila kizazi ambacho kimewahi kuwepo tangu kitabu cha Mwanzo umeletwa katika kizazi Kwa sababu ni wakati wa mavuno. Uovu wa kila kizazi ambacho kimewahi kuweko sasa unaletwa katika kizazi hiki, maana ni wakati wa mavuno. The evil of every age is gathered here. Fikiria ya kwamba katika hiki kizazi kuna Unikolai, ndugu wa uongo, vile joka alikuja kule kumdanganya Hawa. Kuna hilo jambo na liko katika mviringo wa ujumbe wa wakati. Hiki kizazi kuna mateso ya kidini, religious persecution. Tunaona Kain akimua Abel, na tunaona siku ya leo ni kuteswa na mamlaka za kidini katika ulimwengu. Na wakati biharusi atanyakuliwa, wale ambao watasalia na ni waaminio, yule joka atawaua. Biblia inasema hivyo, damu yao itamwagwa. Nabii anasema waaminio ambao hatimaye hawatajazwa kwa Roho Mtakatifu, wakienda dhiki kuu, wataenda pale kumwaga damu yao kwa ajili ya kile wanaamini. Wakati wa kuteswa kidini ni kizazi hiki. Hiki ni kizazi cha ukahaba, kama wakati wa Nuhu. Nuhu alikuwa anaishi wakati mwovu sana, kwa sababu ukahaba ulikuwa umetanda kila mahali katika dunia, na ulikuwa ni wakati wa kuhama kutoka ulimwengu na kuingia katika safina. Na siku ya leo Mungu anatoa katika kanisa lake kutoka ulimwengu aweze kuliweka ndani ya Kristo ili liweze kunyakuliwa. Ni wakati kama huo Mungu alikuja kwa Nuhu akaongea naye faragani, akamwambia nitaangamiza wanadamu. Ni wakati wa kumimina zile bakuli saba. Kwa maneno mengine, sasa ningetaka ujiokoe pamoja na familia yako. Na akapatua maelekezo, instructions, namna ya kujiokoa katika kizazi kiovu. Na nabii anasema ngurumo saba zitakuonesha vile utajiandaa kwa ajili ya neema ya kunyakuliwa. Ni kusema ngurumo saba zinakupatia instructions ama maelekezo katika hiki kizazi ili uweze kuokolewa, kwa sababu sio desturi ya Mungu kuangamiza wenye haki na wasio haki pamoja. Lazima aandae njia kwa ajili ya mwenye haki aweze kuepuka jambo hilo anapokuja kuangamiza hawa wengine ambao wamekataa neno lake. Ukahaba uko kila mahali katika ulimwengu, hata watu hawaheshimu ndoa. Hiyo ndio sababu wakati mwingine, wakati wa weekend, unasikia watu wanabadilishana mabibi wakati wa weekend, na kisha weekend ikiisha, kila mwanamke anarudi kwa nyumba yake. Ni ukahaba wa aina hiyo ulio katika ulimwengu. Wakati wa Sodoma uko hapa, na sina haja ya kueleza hilo kwa sababu hilo ni dhahiri, linaonekana kila mahali. Sodoma iko hapa kila mahali. Wakati wa Yezebeli uko hapa, yule kahaba mkuu akitawala, kahaba mkuu akiwa manabii zamani zile. Tunajua kahaba mkuu ni lile kanisa juu ya milima saba, na wakati huu ndipo wanatawala kila kitu, wanataka kuleta serikali moja ya ulimwengu. Nabii anasema wakati wa Yezebeli wana wa Israeli waliuza haki ya mzaliwa, walilegeza neno ili waweze kupata msaada. Walipokea alama ya mnyama pale wakati huu. Walibaki watu 7,000, hao ndio hawakusujudu Baal zamani zile za Jezebel na Ahab. Na siku ya leo maandiko yanasema wote ambao majina hayakuandikwa kwenye kitabu, matajiri, maskini, watu huru na watu ambao ni watumwa, watapata alama ya mnyama. Na ni kulazimishwa, inalazimishwa, lakini huwezi kulazimisha biharusi aingie pale. Hiyo haiwezekani. Lakini huu ni wakati wa watu kulazimishwa kuingia katika ibada ya shetani. Wakati huo uko hapa. Wakati wa watu kutafuta anasa uko hapa, vile maandiko yanasema katika Timotheo kitabu cha 2 na mlango wa 3, ya kwamba watu watapenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Huu ni wakati wa anasa, kama wakati wa Nabii Amos ambaye alitokea kule Samaria, akaangalia hivi akasema, yule Mungu ambaye mnadai, yule Mungu ambaye mnadai mnatumikia ni huyo atawaangamiza. Na wakati Amos alitokea kule alikuwa ni kama ndugu Branham akitokea Los Angeles. Watu wanajiita ni watu wa kidini, lakini wamejaa shetani ndani yao na kukataa neno la Mungu. Na ndio sababu Amos akasema yule Mungu ambaye mnadai mnatumikia ni huyu atawaangamiza. Naye nabii anasema Los Angeles itaenda chini ya bahari kwa sababu ya kukataa Mungu na kuwa wahubiri na mambo kama hayo. Na wakati Amos alitokea kule Samaria, Ilikuwa ni miaka miwili kabla ya tetemeko la ardhi la kuangamiza mji. Na tunajua kile ambacho kitaangamiza Los Angeles. Kila wakati umeletwa hapa siku ya leo. Kila wakati, kila kizazi, roho ambayo ilitawala katika kila kizazi inapatikana hapa siku ya leo. Hapa kuna roho ya Kaini kuinua mawazo yake juu kuliko neno la Mungu. Hapa kuna Jezebel, kuna Sodoma, kuna Wanikolai, kuna kila kitu ambacho kimewahi kuwepo katika hii miaka 6,000 kinapatikana siku ya leo, na hayo mambo yote yanaelekea mwaminio kwa sababu ni vita vya kiroho. Si ajabu wakati nabii alihubiri ujumbe sikukuu ya Baragumu, akasema vile mapepo walikuwa wanaua Wayahudi na kufanya utafiti wakitumia miili ya binadamu na kuua Wayahudi, watoto wanachomwa macho chini ya Joseph Mengele ambaye alikuwa anasimamia mambo hayo ya utafiti kutumia miili ya binadamu. Wanatoboa macho, wanachukua visehemu vya macho, wanaenda kufanya utafiti. Na hawa watu ambao wanatobolewa macho wako hai. Watu wanauawa, miili yao inachomwa, inakuwa mbolea katika mashamba. Anasema wakati huo ni wakati wa baragumu ya sita, vita vya pili vya ulimwengu. Mapepo ambao hawako wanafanya kazi kwa mrefu sasa wakafunguliwa milioni 200. Nabii anasema walikuwa wamefungwa mahali katika mto Euphrates. Walikuwa wamefungwa na kanuni za Ukristo, ya kwamba hawataki kufanya kazi kwa sababu hapa kuna kanuni za Ukristo zinawafunga. Lakini wakaachiliwa waweze kufanya kazi. Na nabii anasema ni kuinuliwa tena kwa ile Roma ya kipagani ya zamani. Roma ambayo ilikuwa inaua watoto wakati Yesu alizaliwa chini ya Herode. Hao pepo ndio walirudi hapa wakati baragumu ya sita, wakatesa Wayahudi, wakaua watu katika ulimwengu. Nabii anasema miaka 20 baadaye hiyo roho inaachiliwa iweze kuja juu ya biharusi. Kwa sababu angalia hapa, wakati hiyo roho ilikuwa inatesa Wayahudi ilikuwa na uso wa kijeshi. Kwa sababu majeshi ya kina Hitler, wale dikteta ambao walikuwa wanatumika na Mussolini na Stalin na Roosevelt, majeshi yao ndio walikuwa yanaua watu chini ya hao mapepo milioni 200. Sasa baada ya vita kuisha, vita vya pili vya ulimwengu, na Wayahudi wakarudi katika nchi yao, nabii anasema ile roho ikachukua sura ya kidini, ecclesiastical. Fikiria roho ambayo ilikuwa inaua watu na kufanya miili yao kuwa mbolea ya mashamba. Sasa hiyo roho inaingia katika mtu ambaye anaitwa askofu, kardinali na mambo kama hayo. Na hao ndio wanaleta squeeze ya kwamba huwezi kuuza na kununua. Lakini ni roho ile ile imebadilisha kinyago, imebadilisha uso kwa sababu ya kudanganya. Nabii anasema hiyo roho inaachiliwa juu ya biharusi ili uweze kuona tuko katika vita vya kiroho na huwezi kulala, ni lazima uamke. Lazima uamke. Ndio sababu alisema ngurumo saba zitaamsha biharusi. The seven thunders will awaken the bride. Na ili hata uweze kuelewa kile kinaendelea saa hii. Najua kuna watu wengi ambao wanadai wana Roho Mtakatifu, lakini huyu roho hawaoneshi kile kinaendelea saa hii. Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mwaminio anatafsiri mpaka matukio ya siku ya leo. Ndio sababu nabii anasema matukio ya siku ya leo yameelezwa na unabii. Events made clear by prophecy. Sasa Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mwaminio anaweza kutafsiri matukio haya ambayo yanafanyika siku ya leo. Wandugu na wadada, tuko katika vita vya kiroho. Na hata hivyo Mungu alipendezwa kukuweka katika kizazi hiki, mahali ambapo uovu wa kila kizazi umemwagwa hapa. Mungu alipendezwa kukuweka hapa na huwezi kumswali, huwezi kuswali hekima ya Mungu. Aliona yafaa wewe uweze kuwa katika kizazi hiki. Na akajua ya kwamba atakuandaa ili uweze kuwa mshindi juu ya uovu huu wote. Maana katika kila kizazi Mungu anatafuta washindi. Na siku ya leo anatafuta washindi juu ya mambo haya yote. Wale watu wengi ni wale watakuja chini ya mamlaka ya Ibilisi katika hiki kizazi, lakini Mungu lazima awe na mashahidi. Na unajua wakati tunasoma Biblia, tunasoma Biblia ili tuweze kuwa na kielelezo, ili ukiona vile Mungu alifanya ujue vile atafanya. Nabii anasema hivi katika wakati wa Efeso wa kanisa, anasema hapa kuna ufunguo ambao ni jiwe ambao Mungu alinikirimia. Anasema ili niweze kujua mjumbe wa kila kizazi alikuwa ni nani, kwa sababu unajua Biblia haijasema wajumbe ni akina nani. Biblia hii haisemi wajumbe wa makanisa ni akina nani, inasema tu nyota saba mkononi mwa Yesu Kristo.
Wala haikusema ni akina nani. Lakini nabii anasema ili aweze kujua walikuwa ni akina nani, anasema kuna ufunguo ambao Mungu alimpatia. Na anasema ule ufunguo ambao ni jiwe, anasema hivi, ni kwamba Mungu habadiliki katika njia zake. Kile ambacho alifanya wakati mmoja, wakati mwingine ukija atafanya jambo kama lile. Sasa alioneshwa Paulo, akaoneshwa huyu ndiye kiwango cha mjumbe. This is the standard of a messenger. Kwa hivyo ukienda katika kila kizazi utakuwa unaangalia wale watu waliishi hicho kizazi, nani alikuwa anakaribia Paulo, kwa sababu Mungu ana kiwango kwa ajili ya kila huduma. Nani alikuwa anakaribia Paulo? Huyo ndiye atakuwa mjumbe wa kizazi. Kwa hivyo akienda Smyrna, kaangalia wajumbe wote, kaangalia Clement, akaangalia Polycarp, akaangalia Irenaeus na wale wengine wote, akasema mjumbe wa kizazi alikuwa ni Irenaeus kwa sababu ni yeye katika hicho kizazi alikaribia Paulo. Sasa Mungu habadiliki. Na kwa sababu Mungu habadiliki, kile ambacho tunatazamia saa hizi ama kinafanyika saa hizi kimenenwa mahali katika maandiko. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mhubiri, hakuna kitu kipya hapa duniani. Kile ambacho unaona kimewahi kuwepo. Ni kama cycle tu inajirudia hivi. Kile unaona kimewahi kuwepo. Nafikiri tunaona jambo hilo. Na sasa tukiangalia katika maandiko tunaweza kuona kile ambacho tunatarajia na kile ambacho kinatendeka saa hii. Mungu anakuweka hapa uweze kuwa shahidi wake. Na kuna mifano mingi sana katika maandiko. Tunaweza kumuona Ayubu. Ayubu alikuwa amewekwa pale aweze kuwa shahidi wa Mungu wakati ule. Ndio maana wakati Ibilisi anatokea anauliza umetoka wapi? Nasema nimetoka kurandaranda kule duniani. Na Mungu anauliza umemuona mtumishi wangu mwaminifu? Nani anasema Ayubu ni mwaminifu? Ni Mungu anasema ni mwaminifu, kwa sababu alikuwa ni shahidi wake wakati huu. Na sasa ikafika wakati sasa lazima Ayubu aanze kuteswa. Kwa nini Mungu analeta siku hizi? Aweze kuonesha kilicho ndani yako, aweze kuonesha kilicho ndani yangu. Ndio maana anaachilia siku hizi iweze kuja siku ya leo, aweze kuonesha kwamba ana watumishi ambao ni waaminifu, haijalishi hali itakuwa namna gani. Ayubu akateswa kwa kila njia, na tunaweza kuona hiyo hadithi yake, mali yake ikaondolewa, mambo kama hayo. Na unajua mwaminio si mtu ambaye anafungamana na mali. Mwaminio hafungamani na mambo ya ulimwengu. Ukiondoa mali ya ulimwengu kutoka kwa mtu wa ulimwengu, anapata uchungu usio wa kawaida. Kuna mahali nilipita siku moja, nikapata wanaume wawili wakiongea, na wote walikuwa ni wakulima wa ngano mahali town. Na mmoja akasema sioni kama mvua, tulikuwa na ndugu mwingine, sioni kama mvua itanyesha, ni kumaanisha ile ngano tumepanda majuzi hiyo itaenda hivyo, hiyo itakuwa hasara. Wewe mwingine akasema usiseme mambo kama hayo, unaweza kufanya mtu anywe dawa saa hii ajiue. Mimi nimetumia 200,000 na ni mkopo na nimeweka mbegu kwenye ardhi alafu useme hakutanyesha. Mimi ninaweza kujiua kwa sababu hazina yake yote iko pale. Can you imagine ati unajiua kwa sababu hakuna mvua na sasa ngano yako haitamea na umechukua mkopo, sasa unaona maisha yako yote yananing'inia pale. Hao ni walimwengu. Lakini mtoto wa Mungu hata ukimtenganisha na yale anayomiliki, anasema Bwana atukuzwe. Ayubu wakati alifanyiwa mambo hayo yote hakutukana Mungu, alisema Bwana atukuzwe. Nilikuja kwa hii dunia bila mali na nitaondoka kwa hii dunia bila mali. Usiachilie mali ya ulimwengu ingie katika moyo wako. Usiweke mali ya ulimwengu katika moyo wako. Katika moyo wako ile hazina unatakiwa kuwa nayo ni ufunuo wa neno la Mungu. Ni Roho Mtakatifu pale ndani. Hiyo ndiyo hazina ya kweli. Unaweza kutenganishwa na hii mali wakati wowote. Ndio maana unasikia nabii anasema wandugu wanajenga makanisa, lakini siku moja watapokonywa haya makanisa. Isipokuwa waingie katika muungano wa makanisa ya ulimwengu, watapokonywa haya majengo ya makanisa, na yatatumiwa kwa njia zingine na mamlaka za ulimwengu. Lakini hiyo siyo hoja, kwa sababu hilo sio kanisa, ule ni mjengo. Kanisa ni wale watu wanazaliwa mara ya pili, wanaitwa mwili wa siri wa Bwana Yesu Kristo, the mystical body of Jesus Christ. Hao ndio kanisa. Kwa roho moja tunazaliwa, tunaingia ndani ya mwili mmoja. Nafikiri tunaona jambo hilo. Tunaweza kumuona Ayubu vile aliteswa, lakini hakutukana Mungu. Na majaribu yalikuwa na makali sana mpaka yanapitia kwa mke wake. Mke wake akaona hii imezidi, tukana Mungu ufe. He was the last man standing. Aliachwa kama amesimama peke yake, maana hata yule mtu ambaye angesimama naye hakusimama naye. Lakini alisimama ili Mungu aoneshe ya kwamba alikuwa na shahidi. Na mwishowe Ayubu akarejeshwa. Na kabla ya kurejeshwa akaambiwa wale watu ambao walikuja, marafiki zako waliokuja pale ili waweze kukuhukumu ya kwamba wewe umekuwa ukitenda dhambi katika siri na sasa umeanikwa. Mungu anasema wamekasirisha Mungu kwa sababu hawakuongea maneno ya haki. Na hata hivyo Ayubu anaambiwa, ili sasa nikurejeshe, nataka kwanza usamehe hawa watu. Nataka uoneshe brotherly kindness ili niweze kukurejesha, ili uingie katika utimilifu, uweze kusamehe hawa watu. Kwa nini Mungu anaweka mambo hayo katika neno? Ni kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Amen. Angalia Yusufu, anateswa, anachukiwa na ndugu zake, si kwa sababu amefanya chochote, lakini kwa sababu alikuwa ni mtu wa kiroho. Na hivyo ndivyo ilivyo na bi harusi, anachukiwa ni kwa sababu ni mtu wa kiroho. Na Yusufu anaenda pale, anaingia katika nyumba ya Potifa na hasa kufanya kazi katika hiyo system, lakini yeye ni mtu mwenye haki, lakini yuko katika ile system. Na mwishowe anasingiziwa. Kwa hivyo hii hali inazidi kuwa ngumu, na akisingiziwa anawekwa katika jela miaka 10. Na hiyo miaka 10 usiseme wasted years, kwa sababu kuna watu wangesema wasted years. Hiyo miaka 10 haikuwa wasted years. Ilikuwa ni sehemu ya mpango wa Mungu, ya kwamba kuna mambo fulani Mungu alikuwa anachonga ayaondoe katika maisha ya mtu ambaye atafanywa adoption. Tunaongea na kusema hiki ni kizazi cha kudhihirishwa kwa wana wa Mungu, na hakuna watu ambao wanaweza kudhihirishwa kama wamejaa matendo ya kimwili, lazima yachongwe na Mungu. Haijalishi Mungu atatumia njia gani, Mungu lazima achonge mambo hayo na kuondoa. Wakati mwingine Mungu anaachilia watu ambao watakuudhi katika maisha yako ili waweze kung'oa mambo yasiyofaa. Na wewe unalaani sana katika moyo wako, nasema shindwe pepo mchafu. Lakini ni Mungu ameachilia kwa sababu kuna mambo anataka kung'oa katika maisha yako. Anataka kuwa na anataka kila muaminio awe kile kipeo, a masterpiece. Wakati unapitia mambo hayo, hakuna utamu saa hiyo, kwa sababu unateseka sana. Utamu ni baadaye. Nabii anasema wakati Samsoni alimuua yule simba, pale haikuwa mchezo, kwa sababu kama angefanya kosa moja ni yeye angeuawa na yule mwana simba. Kwa hivyo ilikuwa ni wakati wa kujaribiwa. Wakati yule simba alitokea akaanza kushindana naye, ilikuwa ni wakati wa kujaribiwa. Lakini baadaye wakati amemuua, ameenda zake, wakati alikuwa anatoka akirejea nyumbani, akasema acha nikaangalie ule mzoga. Akapata ya kwamba nyuki wametengeneza asali juu ya mzoga. Yaani jaribu lilikuwa chini, kwa sababu jaribu ni yule simba. Sasa lilikuwa chini, lilikuwa limeshindwa, na asali ilikuwa juu. Ni kumaanisha kwamba anapata utamu baada ya jaribu. Jaribu kwanza, utamu baadaye. Hivyo ndivyo ilivyo, ya kwamba wakati unapitia jaribu, wakati huo huna furaha, lakini baadaye unaweza kuona matokeo yake. Tusiwe ni watu wa kunungunika. Of course unajua ukikosea Mungu atakuchapa, na hiyo unastahili kuchapwa. Lakini kama ni majaribu yanakuja ili yanyoshe tabia yako, usiwe ni mtu wa kulalamika, kwa sababu mahali jaribu hilo litafika mwisho, kuna kitu Mungu atakuwa amejitwalia katika maisha yako. Naambia kama wewe ni mtu wa hasira, utaletewa watu wa kukuchokoza usiku na mchana, wanakuchokoza. Mara ya kwanza unahisi ni kama unaweza kupigana, mpaka siku ile utaweka mikono chini kabisa na huwezi kupigana, na mtu anakuchokoza na unamwangalia tu, kwa sababu kuna kazi imefanywa. Na unajua Mungu anajua hata wakati mwingine watu wanajipiga kifua, mimi mtu hawezi kunichezea, mimi huwezi kunipaka uji. Mtu anasema hivyo. Mungu anakuangalia tu na anajua wewe, nitajua vile nitakuponda. Na mwishowe kile Mungu alikuwa anataka kujitwalia katika kila mmoja wetu lazima ajitwalie. Biblia inasema, Paulo anasema hakuna mtu anaweza kupingana na mapenzi ya Mungu. You cannot resist the will of God. Kwa sababu sisi ni towe na yeye ni mfinyanzi. Anafanya mapenzi yake. Bwana apewe sifa. Tunaweza kuona Joseph mwishowe akatokea akadhihirishwa, kivuli cha kudhihirishwa kwa wana wa Mungu akiwa na mamlaka juu ya Misri. Tunaweza kuona vijana wa Kiebrania walipata ushindi licha ya moto mkali na mateso makali na matisho makali, walipata ushindi. Wale watu 7,000 wakati wa Eliya hawakusujudu Baal, hawakuabudu sanamu. Mambo hayo yote yaliandikwa yaweze kuwa ni kielelezo kwetu. Na siku ya leo Mungu anafunua neno lake.
Mihuri saba imefunuliwa na zile ngurumo saba, na neno hilo lazima lifanyiwe testing likiwa ndani ya watu. Hebu tusome kwa haraka hapa ujumbe Kristo ni siri ya Mungu iliyofunuliwa. Kwa haraka kidogo hapa kunusuru wakati. Nabii anasema hivi, hii ni aya 503 katika ujumbe Kristo ni siri ya Mungu iliyofunuliwa. Anasema hivi juu ya ufunuo wa siri ya Mungu, vile Mungu amefunua neno siku ya leo. But all this mystery is revealed only as he promised to his bride. Hii siri ya Mungu ambayo imefunuliwa siku ya leo, kama vile Mungu alivyoahidi, inafunuliwa kwa biharusi wake tu. Anasema hell is against this truth. Kuzimu imesimama kinyume ama inapingana na ukweli huu. Kuzimu yote inapingana na ukweli huu. Hell is against this truth of the revelation of this mystery. Shetani hataki huu ufunuo uingie miongoni mwa watoto wa Mungu ama ndani ya watoto wa Mungu. Anapigana na huu ufunuo, na ndio sababu watu wanainuka katika ujumbe wa kukosoa ujumbe, kwa sababu shetani anapingana na huu ufunuo. But the bride is standing on it, that's her stand. Lakini bi harusi anasimama na huu ufunuo, na huo ni msimamo wake. Bi harusi anasimama na ufunuo wa neno, huo ndio msimamo wake, na hicho ndicho ambacho anatumia ili aweze kushinda shetani. Kwa sababu kama vile tumesema kwa majuma kadha sasa, shetani ana mbinu zile zile za kufanya kazi wakati ambapo anapingana na kanisa la Mungu aliye hai. Jambo moja shetani anafanya ni kufanya watu wakose imani katika neno la Mungu. Anadharau neno la Mungu, na anafanya hivyo akiwa nje ya mviringo wa waamini wa ujumbe na akiwa ndani. Ndio maana unaona kuna watu wanatokea vile hawa watu huanza wakiwa ndani ya ujumbe, wanaanza kukosoa nabii. Wanasema tumeona alitoa unabii, lakini huu unabii hukutimia. Alisema watu watakufa wakati daraja linajengwa Ohio, hatujaona wakifa. Wanaanza kutafuta makosa, na ni shetani anawaongoza pale ili waweze kusema hatimaye huyu mtu hakuwa nabii wa kweli. Na wanaanza wakiwa ndani, na wakati wamefanya hivyo kutosha, sasa wanatoka nje, wanapiga kutoka nje. Na unajua huyo ni shetani anatumia hao watu ili kudhoofisha imani ya waaminio. Unasikia wengine wakijiita, ni kundi ambalo linajiita ex-message believers, wale waliokuwa waaminio wa ujumbe. Hicho wanafanya sio kitu kigeni. Baba zao walifanya hivyo katika historia ya Biblia. Nabii wakati alikuwa anafanya mikutano na watu wanawekwa huru na wanaponywa na mambo kama hayo. Sasa pepo wakati wanaona ya kwamba Roho Mtakatifu amekuja ili watu wawekwe huru, angeona kivuli cheusi pale, pepo mchafu, na hicho kivuli ama huyo pepo anaita mwingine mahali, kwa sababu wanataka kuweka ukuta pale, wanataka kuweka resistance dhidi ya Roho Mtakatifu, kwa sababu sasa wamekandamizwa. They are under siege. Unaona, wamekandamizwa na Roho wa Mungu, sasa wanaoitana ili waweze kuwa na ngome sasa dhidi ya Roho Mtakatifu. Na sasa wale ambao wanaacha ujumbe ni the same black shadows. Unaona? Lakini sasa wanakuja pamoja ili sasa wainuke dhidi ya ujumbe na waone kama wanaweza kuvuta watu zaidi kutoka ndani ya ujumbe na kuwaleta nje. Wakati mtu anakuletea mambo ambayo sio neno, usione kama ni kitu rahisi. Hivyo ni vita vimekujia wewe. That is war now coming your way. Na si kusema huyu mtu amekuja na upanga ama silaha, amekuja tu na maneno. Lakini haya maneno ni ya kudharau neno la Mungu la kizazi hiki. Haya maneno ni ya kudunisha ujumbe, ujue hivyo ni vita. Na hapo unatakiwa nawe utumie silaha yako katika vita hivyo. Kwa sababu watu wanatumia hoja. Na unajua kazi ya kutumia hoja ni kazi ya shetani. Na utawapata ndani ya ujumbe na wengine nje ya ujumbe. Hivyo ni vita vinaendelea. Utapata mtu akikwambia hiki na kile, na ni kitu ambacho ni kinyume na neno, na mwingine ni mwaminio. Ili sasa uanze kuondoa tumaini katika neno la Mungu. Uanze kupoteza tumaini katika neno la Mungu, na uone kana kwamba neno sio kitu halisi ama haliwezi kutimiza yale limesema. Huyo ni Ibilisi akifanya hivyo. Watu wanakuja, wengine ni kama mashauri, lakini unajua ni vita vya kiroho.
Unaona watu wanaanza kupunguza kutoka kwa neno la Mungu. Naona kina dada wanaanza kukata pencil line hapa, anakata hapa. Ukimuuliza sister, mbona ukafanya hivi? Kasema pastor alituambia sio vibaya, mradi usipake rangi. Na nabii wakati alikuwa kuzimu alisema ukifanya hivyo, aliona wale wanawake unapata appearance ama muonekano wa paka, kwa sababu ni design ya kutoka kuzimu, ni design ya shetani. Unaona jambo hilo? Wakati familia inaketi pale chini, familia waaminio na kazi ni kutazama television pale. Sijui kama unajua hivyo ni vita vya kiroho. Hii ni information. Hii ni information. Shetani anatengeneza information na kuja kuingiza katika mawazo ya watu ili watu wawe perverted, wapotoshwe. Wakati alikuja kwa Hawa na akaanza kutafsiri vibaya neno, ni Hawa alikuwa anapotoshwa katika nia yake na mawazo yake. Na nabii anasema kabla ya kuanguka katika mwili, alianguka kwanza katika nia. Na hivyo ndivyo huwa anafanya. Ni shetani akishambulia senses za mwanadamu ili uanguke katika nia yako, uweze kuanguka kimwili baadaye. Ni vita vikali sana, vinapitia fourth dimension. Angalia vile waaminio wanatumia muda mwingi sana katika mitandao ya kijamii. Wanatafuta kitu ambacho kitawafanya waweze kucheka. And where you are, wakati unafanya hivyo, nabii anasema Satan has you where he wants. Shetani amekuweka mahali alikuwa anataka, ili sasa azidi kuweka programu yake ndani yako. Ni vita vinaendelea vikali sana, lakini watu wengi wamekuwa desensitized, wamekufa ganzi, hawaoni kama ni vita, wanaona tu ni vichekesho. Lakini ni nani anamiliki nguvu za anga? Biblia inasema ni shetani, kwa sababu kama ni internet na TV zinatumia nguvu za anga, waves, na yeye ndiye anamiliki mambo hayo. Na sasa anatumia mambo hayo ili kuweza kuweka nia yake ndani ya watu, na watu hawaoni kama ni vita, wanaona ni kama entertainment kwa sababu ya kukosa upambanuzi. Na ni vita vinaendelea vikali sana. Mambo yanatoka kuzimu, lakini mambo hayo yanapitia kuzimu, ni eneo la tano, dimension ya tano. Mambo hayo yanapitia dimension ya nne, internet, television, radio, kila kitu, na kuingia katika mioyo ya watu. Hivi kwamba nabii anasema wakati dahari inafika mwisho, watu wataanza kuonesha uenda wazimu. Wataanza kuonesha uenda wazimu. Na nabii anasema mtu anaketi pale, anaona siafu mkubwa sana ambaye ni kimo cha mlima akimjia. Na huyu mtu anaona akiwa peke yake jambo hilo, na anaanza kupiga nduru akiwa peke yake, kwa sababu watu wamekuwa wenda kichaa. Na anasema kile ambacho kinazalisha jambo hilo ni ile miaka watu wameketi pale kuona television, kusikia radio na programu za ulimwengu, na sasa internet imeharibu kila kitu. Mambo yanawekwa ndani ya watu, lakini watu hawaoni kama ni vita, kwa sababu shetani maarifa yake yako juu sana kuliko binadamu, na alijua ataleta kitu ambacho binadamu atafurahia sana. Wakati Nimrod alikuja na teknolojia siku yake, kwa sababu ilikuwa ni mambo kama haya ya internet, ilikuwa ni information age. Unajua binadamu huwa anaendelea. Binadamu akiwa hali ya chini sana anaanza na ukulima, akiendelea kuliko ukulima anaingia viwanda, industrialization, na akienda kupita viwanda anaingia information age. Unaona Kaini alitoka kilimo, baadaye akaingia viwanda, kwa sababu alianza akiwa mkulima, baadaye akajenga mji, akaingia industry, na kufika wakati wa Nimrod wamefika wakati kama huu, information age, kizazi cha mawasiliano. Na siku hiyo dunia ikaletwa pamoja, dunia ikaletwa pamoja wakati wa Nimrod. Dunia ililetwa pamoja kwa sababu alikuwa na mfumo wa mawasiliano. Na siku ya leo dunia imekuwa, anasema ni global village. Kwa sababu ya nini? Ya mfumo wa mawasiliano. Unaona jambo hilo, information age. Na shetani amefika hapo na anatumia ule mfumo kuweza kuleta ulimwengu wote pamoja. Ndio maana shetani kama anataka ajenda fulani isambazwe, unasikia mashirika yote makubwa ya habari katika dunia juu ya hilo jambo wanaongea kwa sauti moja, kwa sababu kuna yule ambaye anamiliki mambo haya yote akiwa nyuma yao. Na ni lazima sisi kama waaminio tupambanue vita vya kiroho. Vinakuja, you are being bombarded with information, eh?
Kila kona unaletewa hiki, unaletewa hiki, unaletewa hiki, hata huwezi kupumzika kwa sababu mambo yamejaa katika mtandao na ni vita vinaendelea, na watu wanakuwa perverted. Watu wanakuwa perverted, watu wanapotoshwa kwa sababu hawakupambanua ni vita vya kiroho. Silaha yako ni moja tu, na hiyo silaha Mungu amekupatia silaha ile nzuri sana, neno ambalo limefunuliwa. Na hiyo silaha ambayo Mungu amekupatia ndio silaha unatumia kupigana na pia kujikinga. It is both an offensive and a defensive weapon. Unaitumia kushambulia na pia kujikinga. Neno la Mungu. Unajua hali yoyote ikiibuka na alafu utumie neno la Mungu, utaona ya kwamba yule ambaye alikuwa anapingana naye hawezi kusimama pale, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinaweza kustahimili neno la Mungu. Lakini shetani anataka kuondoa imani ya watu katika neno, na nabii anasema wakati unaweza kuletewa kitu ambacho si neno, kinaweza kuja kwa mtu ambaye ni physical, ama kinaweza kupitia internet ama TV. Najua vile nabii anasema wakati Mungu aliweka Adam na Hawa kule katika shamba la Eden, aliwaweka nyuma ya ukuta wa neno. Adui alikuwa upande ule mwingine na wao walikuwa upande huu, na baina yao na yule adui Mungu aliweka ukuta wa neno kwa sababu ya kukinga watoto wake. Na hakuna defense ama ulinzi wa hali ya juu kuliko neno la Mungu. Hakuna. Mungu akaweka defense pale. Lakini wakati Hawa alianza kusikiza ule ushawishi, nabii anasema Hawa akaanza kutoboa mashimo katika ule ukuta. She was patching holes in the wall. Na wakati alianza kutoboa mashimo, inamaanisha kwamba adui anaweza kumfikia kwa urahisi sana. Unasikia nabii akisema wakati unaanza kutembea na ibilisi atakupeleka mahali huko unadhania ungejipata pale, kwa sababu ulifanya kosa la kuanza kutembea na ibilisi pale mwanzo, ulifanya lile kosa. Sijui kama ninaweza kupata wakati nisome haraka nukuu ya ujumbe hapa, vita baina ya Mungu na Shetani, the conflict between God and Satan. Wacha nione kama ninaweza kusoma sehemu ya hii nukuu, hata kama sitaweza labda kusoma yote, nisome tu kwa haraka mstari wa 60 ama aya 60. But God at the beginning gave his children the atomic weapon because he is the infinite God. Now, seeing there was going to be a conflict and there was going to be a battle, God equipped his children with the right kind of ammunition, right kind of attack, the right kind of everything that they would have need of, that would sweep them all the way from Eden to the rapture. Mwanzoni Mungu alipatia watoto wake silaha ya atomic. Alijua kungekuwa na vita, kwa hiyo akawapatia silaha iliyo bora sana ambayo ingewasaidia kutoka shamba la Edeni kwenda njia yote katika mpaka unyakuo. What was it? Anasema the word. Anasema ni neno. That is what defeats Satan, is the word. Kile ambacho daima kinamshinda shetani ni neno. It will defeat him anywhere, any place. Neno litamshinda mahali popote wakati wowote. Now why do we want to substitute something else when we have already got the best that there is, the word? Kwa nini tutake kubadilisha na tupate jambo lingine na Mungu ametupatia kile kizuri sana, na hicho ni neno lake? Na anaendelea kuongea hapo chini, sitaweza kusoma yote kwa sababu ya wakati. Wacha niruke aya 62. Every believer has a right to take this word and fight the enemy anywhere you meet him. Anasema kila mwaminiwa ana haki ya kuchukua hili neno na kupigana na adui kila mahali unapompata. Anywhere you meet the enemy, this word is what you have to use. Kila mahali unapatana na adui, itabidi utumie neno. And Jesus proved it when he came. So he equipped his children with the word for their protection against the enemy. Aliwahami akitumia neno ili aweze kuwakinga tokana na adui. When the all-out warfare comes and the battles and set in array, then there is only one thing a real soldier can use, a real Christian soldier, that is thus says the Lord. Anasema ya kwamba vita vikitokea kikamilifu, kuna kitu kimoja askari wa kiroho anaweza kutumia na ni neno la Mungu. Na maandiko yanasema 10,000 wanaweza kuanguka upande huu, 1,000 waanguke upande huu, lakini wewe utasalia pale ukiwa umesimama, ikiwa ni neno unatumia. Na usikubali mtu aanze kuleta hoja, hata kama anajiita mwaminio, aanze kuleta hoja dhidi ya neno ambalo limefunuliwa. Kuna watu wanaanza kulegeza neno na kuonesha hii si lazima iwe hivyo.
Ukienda uangalie, for example, unaangalia unasema okay, ninaona familia ya Branham nguo zinafika magoti, nasema okay, wacha yangu niweke juu ya magoti. Ukifanya hivyo ni kwa sababu humpendi Mungu. Kwa sababu tunaangalia neno. Tunaangalia neno. Nabii mwenyewe alikuwa ana struggle kuleta familia yake na kanisa lake waweze kukaa kama neno. Hata wao si kusema kanisa lake walikuwa wamekomaa ama familia yake, ni watu walikuwa katika process. Lakini mwishowe Mungu anataka kanisa lake liweze kukomaa. Huwezi kuangalia pale useme ninaangalia familia ya Branham, ninaangalia waaminio katika maskani ya Branham. Hatuangalie hao, tunaangalia neno la Mungu. Unaona? Usitumie hoja kwa njia yoyote. Usitumie hoja kwa njia yoyote, na usichukue maarifa ya kisasa ya mwanadamu ya kudharau neno la Mungu. Kwa sababu unajua tunaishi kizazi cha watu kudharau neno la Mungu. Kiambia watu neno limesema, unaona hawa watu waliondoka kwa neno zamani na hawana nafasi kwa ajili ya neno la Mungu. Wana kanuni za imani, wana taratibu za wanadamu ambazo Ibilisi amewapatia ili neno liweze kuondolewa. Na hiyo ndiyo effect ama adhari ya wale mapepo milioni 200. Kwa sababu walikuwa ni wa kijeshi, wakaua watu katika vita vya pili vya ulimwengu, baadaye wanabadilisha sura, wanakuwa pepo wa kidini. Na wakiwa pepo wa kidini, kazi yao ni kupinga neno. Vile Mafarisayo walikuwa wanampinga Yesu na hata kumsomea Yesu maandiko kumuonesha ya kwamba yeye siye Mesia. Ni shetani akiwa katika hali ya kidini ili aweze kufanya watu kudharau neno. Na unajua wakati unadharau neno, huna defense, huna defense, huna ulinzi. Shetani anaweza kukupunch wakati wowote. Akitaka kukukalia wewe huna kinga tena. Tunahitaji kuweza kuwa na upambanuzi, ujue wakati vita vinakujia na uweze kujua silaha yako ni gani. Bwana apewe sifa. Ningetaka tuombe. Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, pokea sifa na utukufu na heshima. Tunaabudu jina lako Baba. Asante kwa sababu ya neno. Neno ni ushuhuda wa Yesu Kristo. Neno ni uzima wa milele. Neno ni silaha yetu ya vita. Neno ni ngao yetu Baba. Tusaidie kuzama katika neno, Kristo aweze kuwa na hatamu ndani ya kila mmoja wetu. Tusilegeze neno ama kupatana na watu kulegeza neno lako Bwana. Tusaidie kusimama na neno hata kama marafiki watatukimbia. Hebu na watukimbie Bwana, lakini tujue ya kwamba tuko sawa mbele ya macho ya Mungu na tunaambatana na Bwana Yesu Kristo katika mapenzi si ya kuruhusiwa, lakini yale makamilifu. Saidia udhaifu wetu, tuinue Bwana. Mahali tulipo na udhaifu tusaidie na utunyoshe. Mambo yote ambayo yanatulemea tunaomba ya kwamba yaweze kuwekwa chini ya miguu yetu, tuweze kuwa ni washindi, mashahidi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yale yote mwaminiwa anahitaji ili kumfanya Mkristo ambaye ni mkamilifu, ninaomba uyaachilie kutoka kiti chako cha enzi, yashuke na kuingia katika maisha ya kila mwaminio. Asante Baba, tunyoshe, tusafishe Bwana, tufanye wenye haki na utupatie upendo wa kiungu na imani kamilifu katika mioyo yetu, ili hata tuweze kudhibiti kila hali. Mwenyezi Mungu, ninaomba kwa ajili ya hao ambao ni wagonjwa, nyosha mkono uweze kuwaponya siku ya leo. Wewe ni Jehova Rafa, ponya kila ndugu, ponya kila dada. Tunahimidi jina lako, tunasema unastahili. Tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo.